Uwe na maamuzi. Ukikosa maamuzi huwezi kumtumikia Mungu na msema. Ukikosa maamuzi huwezi kumtumikia Mungu ninayemsema. Na ndio maana hii inataka watu ambao ni mashujaa wanaoweza kufanya maamuzi. Angalia Shadraka, Meshaki na Abednego, wanaiona tanuri inawaka. Wanasema usipate shida mfalme. Hawaiogopi tanuri hata kama wamewahi kuona inaunguza. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama waliwahi kuona kuni inafanywa kuwa majivu, na wao wanataka kufanywa kama kuni, hata kama wanaona, hawakuangalia wanachokiona, waliangalia wanachokiamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walimsubiria wanayemwamini. Wao hawakuamini moto. Mfalme aliuamini moto. Wao hawakuamini majeshi ya mfalme. Mfalme aliamini jeshi lake. Lakini wao waliomwamini Mungu walisimama kwenye nafasi yao wakimsubiri Mungu wao. Msubiri Mungu wako kwa jina la Yesu. Msubiri Mungu wako, yuko karibu nawe kuliko hata mavazi uliyovaa. Msubiri Mungu wako, yuko karibu nawe kuliko hata mavazi uliyovaa. Katika jina la Yesu wa Nazareti. Ndio maana kanisa unahitaji umakini wa hali ya juu. Unahitaji kuelewa unachokifanya, unajiumiza mwenyewe. Hakuna mchawi wa kukuumiza. Mimi nishakwambia, mimi nishakuombea, nimemaliza. Hakuna mchawi wa kukuumiza kwa sababu Mungu anapokugusa anakufanya kuwa zaidi ya wachawi, anakufanya kuwa zaidi ya waovu. Na unapofundishwa neno la Mungu lilo nalo, mchawi anakuloga kwa neno la shetani. Anakuloga kwa neno alilolisikia kutoka kwa shetani. Na wewe unamzuia shetani kwa neno ulilolisikia kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kazi ya Mungu anayetufanya kuwa zaidi ya shetani. Mungu ametufanya kuwa zaidi ya shetani, lakini hatujijui. Naanza kusema majaribu yamezidi. Majaribu gani? Oh, hata Ayubu alijaribiwa. Wewe Ayubu. Wewe Ayubu. Unajua Mungu amekuita ili uwe Ayubu, amekuita ili uwe nani? Inawezekana alikuita uwe Elia, kazi yako kuchoma wanaokufuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana amekuita ili uwe Daudi, kazi yako kuwaokoa ndugu zako na wahewe zako au wandengereko zako au nyaturu zako. Amekuita uwe nani? Kwa sababu kuna vitu vingine usijiunganishe navyo, sio vya kwako. Sio vya kwako. Na ndio maana mwingine anajipatia maisha ya Lazaro. Hata Lazaro alikuwa maskini lakini alienda mbinguni. Hata maandiko yanasema heri walio maskini wa roho. Maskini wa roho sio maskini wa mali. Sio maskini wa mali. Na ndio maana maandiko yanaposema Mungu ni Mungu atupatie nguvu za kupata utajiri, anasema ili alifanye agano lake kuwa imara. Uimara wa agano upo katika utajiri. Kwa sababu agano ni tajiri. Na ndio maana wanaotafuta utajiri wengine wanafanya agano na shetani, wengine wanafanya agano na Mungu, kwa sababu agano limebeba utajiri. Ukiona wewe ni maskini, basi unaishi maisha ambayo kwa shetani haupo, kwa Mungu haupo. Unaweza ukatumiwa na shetani, unaweza ukatumiwa na Mungu. Yaani wewe kama kunguru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu unayetokea humu ndani hautaki kuishi maisha hayo. Yaani unawaza hata kula vizuri unawaza ni kila kesho nitakosa marejesho. Biashara gani hiyo? Ni kila vizuri kesho nitakula nini? Yaani mtu anajinyima mpaka kula. Lazima ifike wakati uwe na uwezo wa kula unachopenda. Hayo ndio maisha ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Unakula unachopenda. Ukiona huwezi kula unachopenda, maana yake wewe bado ni mtumwa. Hakuna mfungwa anayechagua. Ni mtumwa. Hata kama upo ndani unasema umeokoka, unanena kwa Mungu, huwezi kula unachopenda, wewe ni mtumwa. Ni mtumwa, ni mfungwa. Ila hujui kama mfungwa, yaani ni mfungwa anajihisi yuko huru. Mfungwa si anapangiwa chakula. Na wewe unapangiwa, kwa sababu huwezi kula unachopenda. Huwezi kufanya unachokitaka. Japo nasema niko huru, nimeokombolewa kwa damu ya Yesu. Kuna maneno na kukombolewa. Kuna wengine wanayo maneno ya kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nimesema sana bila kusoma Biblia. Rudi kwenye kitabu kile cha Waamuzi. Kuna vingine utaviangalia mwenyewe, nitakupa maandiko utasoma.
Rudi kwenye kitabu kile cha Waamuzi sura ya 6. Rudi kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Nafasi inakupatia haki kwenye vitu ambavyo havikuwa vya kwako. Nafasi inakupatia haki kwenye vitu ambavyo hukuvitafuta wewe. Ndio maana ukikosa nafasi hauwezi kupata vitu ambavyo hukuvitafuta wewe. Na kama utavipata basi utavipata kwa maumivu na kwa kusema. Nafasi ni eneo linalokupatia haki kwenye vitu ambavyo hukuvitafuta wewe. Na ndio maana leo hii ukinunua umeme wanakuambia mwisho huu mwisho wa mwezi tumekata 1000 ya Samia. Mbona ulalamiki? Wamekata 1000 yao, sijui 2000 yao, wamekata, wamechukua. Kwa nini? Kwa sababu ya nafasi aliyonayo inampatia haki kwenye fedha unayoitafuta. Na ndio maana walioko kwenye nafasi hata kwenye ulimwengu wa giza wana haki juu ya nafsi za watu wengine. Wanaweza wakachukua nafsi ya mtu mwingine wakaenda kuifanyia kazi. Wanaweza wakachukua nyota ya mtu mwingine wakaenda kufanya kazi. Kinachowapatia haki sio uchawi, nafasi. Na ndio maana kuna wachawi wengine hawawezi kuua, wananunua misukule, nafasi zao haziwaruhusu